VAR ya mzee wa Kaliua.
Yeah, ndio tupo nayo hapa katika VAR. Oscar mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo alipozungumza na Global amesema kwa Simba yeye anapata hasara tu. Uwekezaji kwa klabu ya Simba au nyingine yoyote inaweza kuwa hasara.
Inaweza ikatokea kwa sababu ni biashara kama zilivyo biashara nyingine. Kwa hiyo kwenye biashara unaweza ukapata faida na unaweza ukapata hasara. Lakini nilikuwa najaribu kumsikiliza anachozungumza Mohamed Dewji Mo na kusema kwamba kwa Simba anapata hasara. Ukitazama namba sio kweli. Mohamed Dewji Mo kama kweli amewekeza pesa ni bilioni 20 ya kupata hizo hisa asilimia 49.
Okay.
Mwezi August mwaka jana Simba alisaini mkataba wa bilioni 26 na mdhamini wao mkuu, bilioni 26 kwa kipindi cha miaka 5.
Na yeye amewekeza.
Yeye kawekeza, kama kweli pesa hizo zimeshawekwa, zilitajwa kwenye namba ni bilioni 20. Hizo ni hisa za milele. Lakini mkataba mmoja tu wa miaka 5 kuna bilioni 26 ambazo zitalipwa hapo na main sponsor wao. So hasara hapa inatoka wapi? But that's one. Cha pili, hii si biashara. Ukifika sehemu inakupa hasara, si unauza hisa ili mtu mwingine anunue, maisha yaendelee.
Na akasema stress anaweza kaja kufa bure.
Sasa kwa nini afe?
Ndio maana nasema kwa sababu ni biashara.
Pati faida.
Yes, unaiacha timu, unauza hisa, anakuja kununua mtu mwingine. Manchester yenyewe na pigwa bei saizi.
Ndio.
Hizo Arsenal zimeshauzwa, Chelsea imeuzwa, wanaingia kote matajiri wengine. Yani kwa nini Mohamed Dewji Mo upate stress ya kufikia huko?
Kwa hiyo unamshauri hapo
Tajiri tena.
Tajiri, yes.
auze hisa.
Uza hisa ili hizi stress uziepuke. Dili moja tu imeingiza bilioni 26 kwa miaka 5. Alafu bilioni 20 ipate hasara ya hisa asilimia 49. Mimi nadhani Mo angeiuza tu.
Jioni ya leo.